Gharama ya maisha imeonekana kukata maini ya wengi, si wafanyabiashara sokoni, si wahudumu wa magari ya uchukuzi, si wasimamizi wa shule hasa za bweni. Na sasa Wakenya watalazimika wajifunge kibwebwe hata zaidi, kwani hata mzigo wa gharama ya masomo huenda ukawalemea.
Challenge has been, of course, because of the economic challenges of the parents. Some are not able to pay the fees in time. Also, the commodities have also increased in pricing. But those are challenges that is being faced by every school and trying to moderate them internally as a board.
Shule mbalimbali tayari zinalalamikia ugumu wa kuwakimu wanafunzi shuleni, kwani vyakula vinapungua na kuwa ghali zaidi, hasa katika shule za bweni. Katika kaunti ya Kiambu, wazazi wamesalia kuiomba serikali kushirikiana na bodi ya nafaka nchini NCPB kusambaza nafaka kwa shule zote nchini kwa bei nafuu ili kuwapa afueni.
Should have the standard to standardize the commodity of the school, especially in the school, particularly the school prices.
Wazazi wanahofia kupanda kwa karo, huku wafanyabiashara wa mazao mbalimbali wakihofia hasara kukosa wateja watakapolazimika kupandisha bei.
Sukari, unataka vitu ya kila siku kama sukari, maziwa, mkate, uko na watoto wako shule, wanafukuziwa fees, huwezi ipata.
Na vile petroli imepanda, hata hizi zimepanda. Na venye zimepanda, hakuna biashara, iko chini. Watu hawana pesa ya kununua. Oh, unauza wiki inaisha. Ikiisha inakuwa ready. Ile ingine inaharibika ninatupa.
Sukari ni 400. Ninatoa wapi pesa nyingine ya mboga? So ninaomba tu tafadhali Rais tuangalie.
Huku mswada wa fedha wa mwaka 2023 ukitarajiwa kujadiliwa bungeni Alhamisi, Wakenya maeneo mbalimbali wanaitaka serikali iangazie zaidi gharama ya maisha ambayo inawahofisha kila uchao.
Ile kitu kwa natarajia kwa serikali, walikuwa wanasema wanatetea wale wenye wako chini wakuje juu. So tunaona maisha tu inazidi kupanda na tunaumia.
Wakati tulipiga kura tuliambiwa kwamba maisha kabla ya nini, wakati tunaweka Biblia chini maisha yatarudi chini. Tumengojea maisha kurudi, badala ya maisha kurudi chini inaenda juu.
Majibu Kitsao, Runinga ya K24.